Baada ya Innocent na wale askari polisi wawili kuongozana mpaka bandarini, walionyesha vitambulisho vyao kwa wakaguzi wa tiketi pale mlangoni, ndipo wakaruhusiwa kuingia mpaka ndani ya boti ambayo ndio inapakia watu muda huo kwa ajili ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Innocent pamoja na wale askari polisi wawili walizunguka boti nzima kila sehemu, lakini hawakuwaona. Hivyo iliwabidi watoke bandarini na kuelekea uwanja wa ndege. Wakachunguza kama kuna ndege iliondoka kuelekea jijini Dar es Salaam, na wakajibiwa kuwa hipo. Hivyo wakaomba orodha ya majina ya abiria, ambapo walitazama katika orodha za majina ya ndege ambazo zilishaondoka mpaka ambazo zinatarajiwa kuondoka kwa siku hiyo, lakini hawakuliona jina la Nestina wala Dr. Hemedi. Hapo ndipo Innocent alipompigia simu mkuu wa kitengo cha upelelezi jijini Dar es Salaam na kumpa ripoti. Kisha yule mkuu wa kitengo cha upelelezi jijini Dar es Salaam akapiga simu polisi na kuwataka baadhi ya askari polisi kuelekea kituo uwanja wa ndege pamoja na askari polisi wapelelezi ili kukagua abiria wote watakaoteremka kutoka katika ndege zinazotoka visiwani Zanzibar. Pia askari polisi wengine wakiwa pamoja na askari polisi wapelelezi waende bandarini ili kukagua abiria wote watakaokuwa wanateremka katika boti. Wakati huo Innocent akawa ameondoka kurudi gesti, akachukua kila kitu chake na kuelekea bandarini. Akakata tiketi ya boti na kusubiri mpaka muda ambao waliruhusiwa kuingia ndani ya boti hiyo, na safari ya kurudi jijini Dar es Salaam ikaanza. Innocent alipowasili katika bandari ya Dar es Salaam, akaonana na askari polisi mpelelezi mwenzie aliyekuwa pale. Akamuuliza kama ameshawapata watuhumiwa wao, akajibiwa bado. Hivyo ikabidi waingie kwenye kitengo cha taarifa, wakawa wanapitia na kukagua majina ya abiria waliokata tiketi siku hiyo, lakini hawakuliona jina la Nestina wala Dr. Hemedi. Wakafanya mawasiliano na askari polisi wenzao waliopo uwanja wa ndege, ambako huko nako wakawajulisha kwamba hawajaona majina ya watu hao. Hivyo wakaamua kukubaliana kwamba wale askari polisi waliopo kule uwanja wa ndege wabaki kule siku nzima, na huku askari polisi waliopo bandarini hivyo hivyo, ambapo Innocent aliungana nao pamoja na askari polisi wote waliopo pale bandarini katika kusimamia ulinzi na kuhakikisha wakifanya msako mkali kwa ajili ya kuwakamata Nestina pamoja na Dr. Hemedi. Wakati huo Dr. Hemedi na Nestina bila ya kuhisi chochote wakawa ndo wamefika katika bandari ya jijini Tanga, wakiwa wametokea visiwani Unguja kwa usafiri wa boti, ambapo walivyoteremka katika boti walichukua taksi na kuanza kuzunguka jiji zima la Tanga wakitafuta hoteli nzuri ya kukaa, mpaka ambapo walipofika Tanga Beach Hotel Resort. Ndipo wakalipia vyumba viwili, ikiwa kila mmoja wapo na chumba chake, ambapo walipelekwa kwenye vyumba vyao na kuachwa humo. Na hapo ndipo Hemedi alipomwambia Nestina, sasa huku naona ndo nitakuwa na amani, maana kule nilishakosa amani tangu uliponiambia umewasiliana na mumeo, maana angeweza kutufuatilia ujue, mpaka ambapo angeweza kujua kwamba tuko pale. Inawezekana hata huko aliko wanafuatilia sasa hivi. Nestina akaguna na kusema, kule ndo tulikuwa sehemu salama zaidi kuliko hata huku.
Kule tulikuwa visiwani. Sasa hebu ona, tumetoka kule kisiwani tumerudi huku bara ambako ndo tunatafutwa kwa udi na uvumba. Tunatafutwa kwa nguvu zote. Yaani mimi hapa nachoona ni kama ndo tumejileta vile. Dr. Hemedi akamjibu bila ya wasiwasi, hawawezi kutupata kwa sababu huku ni sawasawa kabisa na Zanzibar. Endapo tutakuwa tunataka kutoka nje, basi tutavaa kama hivi ambavyo tumevaa. Kwa hiyo hamna ambaye atatujua. Na kuanzia sasa tunabadili majina rasmi. Wewe jiite Hadija na mimi nitajiita Haridi. Nestina akacheka na kisha kaongea katika utani. Haya bwana Haridi. Dr. Hemedi akatabasamu huku akimjibu, ehe, sawa sawa kabisa bibie Khadija. Alafu wote walicheka na kushangilia kwa furaha ya kuwa kwenye mji ambao wanaamini kuwa wapo salama sana. Furaha ya Dr. Hemedi pamoja na Nestina ambao kwa sasa wamejipa majina ya Hadija na Halidi ikaendelea pale hotelini, huku ikiwa jijini Dar es Salaam, askari polisi na askari wapelelezi kuendelea kuwepo pale bandarini na wengine uwanja wa ndege, hadi giza likaingia bila mafanikio ya ambacho walikuwa wanakitarajia. Hivyo ikabidi watawanyike kurudi majumbani kwao, huku Innocent akiwa anaumiza kichwa kujua ni kwa namna gani ataweza kuwapata mke wake pamoja na Dr. Hemedi. Muda huo ikawa Chris ndo anarudi nyumbani kwake, na alipoingia sebuleni akakuta kuwa taa zote zimezimwa, alafu imewashwa mishumaa mitupu na maua mekundu yamemwagwa sakafuni kuelekea koridoni. Hapo ndipo Chris alipobaki hoi na kutabasamu, huku akisikitika kwa ishara kutikisa kichwa na kuanza kuwaza, kumbe mabinti wa Kigoma nao hawapo nyuma eh? Mambo kama haya nilikuwa ninadhani kuwa yapo kwa mabinti wa Kitanga peke yao. Du, mpaka najisi kama sipo nyumbani kwangu vile hapa. Baba ni mtundu sana huyu jamani, ni mtundu sana isee. Mambo kama haya na habari kama hizi hata huyo mdogo wake hakuwahi kunifanyia kwa miaka yote ambayo tulikuwa pamoja kwenye ndoa yetu. Mara baba akajitokeza na kusimama katikati ya mlango wa kuelekea koridoni, huku akiwa amevaa night dress ya rangi nyekundu. Akamtazama Chris kwa macho malegevu na kuanza kumuita kwa ishara ya mkono kwa kuchezesha kidole kimoja, akiashiria kuwa hasogee karibu yake. Hivyo basi Chris akaanza kusogea, huku ikiwa baba anazidi kurudi nyuma kuelekea koridoni. Chris akawa anazidi kumfuata huku akiwa anazidi kubaki hoi kwa jinsi anavyoendelea kutembea juu ya maua yaliyomwaga sakafuni, kuanzia sebleni mpaka chumbani, ambako pia kulikuwa kumetawala mishumaa na harufu nzuri ya manukato ya maua. Kisha Babla akamkalisha Chris kitandani na kuanza kumvua viatu, soksi, shati, suruali mpaka boksa.
Akampeleka bafuni kumwogesha kwa maji ya moto, kisha akamrudisha chumbani, akampaka mafuta na kumlaza kifudifudi, akaanza kumfanyia masaji, hali iliyomfanyia kabisa Chris kuzama katika huba la Barbara ambaye ni dada wa marehemu mke wake Jacqueline. Baada ya hapo Barbara akaenda kuchukua chakula sebuleni, akarudi nacho chumbani, akawa anamlisha huku akipiga stori na kufurahi pamoja. Siku ya pili asubuhi, Barbara akamwandaa Chris kwa kila kitu. Kisha Chris akaondoka kuelekea kazini, na ndipo Barbara akaanza kujitayarisha haraka, alafu akafunga nyumba akaondoka moja kwa moja mpaka gereza la Segerea. Akaomba kutaka kuonana na Haji na kujibiwa Haji haruhusiwi kuonana na mtu yeyote leo kwa kuwa ni mgonjwa, amepumzika. Barbara akajitahidi sana kuwaomba lakini hakuruhusiwa. Hivyo basi ilibidi aondoke akiwa anaamini kuwa Haji yupo gerezani anaumwa, ikiwa kumbe Haji amelazwa katika hospitali ya Muhimbili. Muda huo Innocent akawa ameondoka kwenda ofisini kuonana na bosi wake. Akampatia faili ya ripoti ya kwanza kuhusu upelelezi wa kuwatafuta Nestina pamoja na Dr. Hemedi. Kisha yule kamanda mkuu wa kitengo cha upelelezi jijini Dar es Salaam akampigia simu mhasibu na kumwagiza kuwa haingize pesa kwenye akaunti ya Innocent kwa ajili ya kuzitumia kwenye hatua zake za upelelezi. The Killer.